Kwa kupata fursa leo kuja kunipa briefing ya mapendekezo mliyoyatoa na kazi nzima kwa ujumla ilivyofanyika. Ilikuwa ni kazi kubwa na kwa kweli tunashukuru kupata taarifa ya kina na ambayo ndani yake kuna mapendekezo ambayo kwa kiwango kikubwa tutaipitia serikalini na kutafuta njia nzuri zaidi ya kuyatekeleza mapendekezo yaliyotolewa. Na kwa kweli tuna mategemeo ya kwamba utekelezaji wake huenda ukareform kwa kiwango kikubwa utendaji wa taasisi zetu hizi za haki jinai. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba serikali mbili zitafanya kazi ili kuweza kuleta hizi reforms ambazo kwa kweli zinahitajika sana ili kufanya huduma na kazi za taasisi za jinai ziweze kutekelezeka kwa ufanisi zaidi. Katika maeneo manne, nadhani kuna ambayo tayari yana mwelekeo mzuri. Kwa mfano hili la ushirikiano kati ya taasisi zetu hizi, kwa mfano za ECA na TAKUKURU au taasisi za kupambana na madawa ya kulevya. Taarifa nilizonazo ni kwamba tayari kwa kiasi kikubwa, kwa sehemu kubwa, wana ushirikiano wa karibu. Zile taasisi za bara ziko mbele kidogo katika swala zima la uwezo wa uchunguzi na kadhalika. Kwa hivyo wamekuwa wakiwasiliana na kujengeana uwezo, na bila shaka ni sahihi kabisa kwamba lazima kuwe kuna kubadilishana intelijensia, kwa sababu kweli makosa haya ni makosa ambayo yanavuka mipaka.